Wako waombaji ambao watairisha swala la maombi. Mungu hayupo. Kama Mungu yupo, inakuwaje mtu anayetoka kwenye maombi anauawa? Ni mambo mangapi ambayo tumekuwa tukiyaombea na kadiri tukiyaombea hayawi marahisi, yanakuwa magumu. Fikra gani inakuja ndani yako? Ni mawazo gani yanainuka ndani yako? Wengi mawazo yao yanainuka kama Mungu ni Mungu aliyenisahau. Kwa nini tumezoea kupata mema katika mikono ya Mungu, hatuzani kama mabaya nayo ni neema? Kwa hiyo tunachojifunza ni kukusaidia mtoto wa Mungu kuelewa katika mikono ya Mungu kuna mema tutayapata, Bwana ashukuriwe. Kuna mabaya tutayapata, lakini haya mabaya hayatatuua. Haya mabaya yana sababu, ni njia ya kufika mahali. Bwana asifiwe. Na kuombea neema katika jina la Yesu. Mahali popote ambapo unapita na unaona kama changamoto na vitu haviendi, kujua kwamba Mungu kuna mahali ambapo ananipeleka. Jina la Bwana libarikiwe. Sio kwamba unakaa chini unasema Mungu hayupo. Hapana, Mungu yupo. Kwa hiyo kitu ambacho natamani uweze kukielewa ni uelewe kwamba hivi nitaitambuaje neema ya Mungu? Bwana asifiwe. Kwa sababu usipoitambua neema ya Mungu katika mazingira ulionayo, unaweza ukamwacha Mungu. Na ndio maana kuna watu ambao hawataki kuitambua neema ya Mungu aliyejidhihirisha kwa shilingi 100 zao. Mungu akijifunua kwako kwa kipato cha shilingi 100, mtumikie kwa hicho kipato, ndicho anachokitaka. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Yaani viwango ambavyo Mungu amejifunua kwako usividharau na kuvitamania vikubwa zaidi. Na ndiyo maana anasema usipomshukuru kwa dogo hautaweza kumshukuru kwa nini? Kwa kubwa. Sawa sawa. Kwa hiyo unamshukuru Mungu kwa viwango vya neema alivyovijidhihirisha navyo kwako. Sawa sawa. Ndio maana ukiangalia kwa upande wa wale waliokuwa wanatoa sadaka, maandiko yanasema yule mwanamke akatoa yote alionayo, maana yake alitoa senti, si ndivyo? Alafu Yesu akamsifu yule mwanamke zaidi ya wale wengine. Akasema wengine wametoa zidio, huyu ametoa alichonacho. Maana yake aliamua kumtumikia Mungu kwa kiwango cha neema alichopewa. Swali langu, je, wengi tunamtumikia Mungu kwa kiwango cha neema alichotupa, au huwa tunasubiria level fulani ndio tuanze kumtumikia Mungu? Kuna watu wengi ndani ya kanisa wameacha kumtumikia Mungu kwa kiwango cha neema alichojifunua kwao, wanasubiria. Ndio maana kuna mtu ambaye anaogopa kutoa fungu la 10 shilingi 1000. Sasa kama Mungu amekupa 10,000, kwa nini utoe laki? Eti si unatoa 1000 kwa sababu ndio amekubariki kwayo? Eh? Lakini kuna watu ambao wanamwambia Mungu tunakusubiria kwenye milioni 1, utakuwa unajichelewesha. Mungu anatamani umtumikie kadiri ya neema ambayo ameifunua kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Si tunaelewana kanisa la Bwana? Si tunaelewana kanisa la Bwana? Okay, nikasema kuna mambo haya ndiyo ambayo tunakwenda kuyatazama. Mambo ambayo neema ya Mungu inapokuwa juu yako huyafunua. Mambo ya msingi. Wewe achana na magari. Hiyo ni kitu cha kawaida tu, hata wachawi wana magari. Geukia jirani yako mwambie hata wachawi wana magari. Mwambie achana na nyumba, hata wachawi wana nyumba. Bwana asifiwe. Nimesemaje? Achana na nini? Na nyumba. Hata wachawi wana nini? Yaani kama utakuwa unamtumikia Mungu kwa kuangalia uwe na nyumba kwanza, akialai utatoboa. Sawa sawa. Yaani kuna vitu ambavyo lazima uvijue vimemiminwa kwa kila mtu. Yaani ukienda kwa mwizi utakuta anamiliki, ukienda kwa mchawi utakuta anamiliki, ukienda kwa muongo utakuta anamiliki. Yaani hivyo vitu viko general. Mwambie mwenzako unaelewa hilo? Mwambie unaelewa hilo? Mwambie unaelewa kabisa. Yaani hata aliyelala jana baa, kuna vitu ambavyo ukienda utakuta anamiliki. Ila mimi nakufundisha vitu ambavyo hautamkuta yeyote anamiliki zaidi ya mtu aliye na neema. Yaani kuna vitu ambavyo havina share. Mwambie mwenzako kuna vitu ambavyo havina share. Hivyo ndo nataka uvijue. Na hivyo ndo Mungu anataka ujifundishe na uvitafute. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo unaposimama siku moja unasema nazungumzia neema, unazungumzia vitu ambavyo vimefunuliwa kwa watu maalumu kwa kazi maalum, havijitokezi tu kawaida. Haleluya, haleluya. Na hivyo ndo unatakiwa viombe. Sasa kanisa la leo tukiingia kwenye maombi tunang'ang'ana na vitu ambavyo Bwana alisema hivi, hata ndege wa angani hawalimi lakini wanakula. Mimi nakwambia utakuja kugundua wakati fulani ya kwamba chakula sio kitu cha muhimu kwako. Yaani kwenye maombi unapoenda kwamba Mungu naomba unisaidie nile, yani huo ni ujinga. Iko siku utaelewa. Leo hautanielewa. Na kama ulikuwa unashinda kwenye maombi unamwambia Mungu naomba kesho nile kitimoto, leo utabadilisha maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Maana ninachokufundisha ni ili uelewe vitu vya msingi vya kuviomba ambavyo Mungu anawapa watu walio na neema. Na hicho ndicho kitakachokutofautisha na mchawi. Hicho ndicho kitakachokutofautisha na mla rushwa. Hicho ndiyo ni hivi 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 ndo tunavitafuta. Bwana asifiwe. Angalia jirani yako, mwambie tafuta vitu ambavyo vitakutofautisha na wachawi ofisini kwako. Kama ni magari wote mnaendaga nayo ofisini, mchawi anaenda na gari lake na wewe uliokoka unaenda na gari lako. Lakini kuna kitu ambacho ukiingia nacho ofisini mchawi hawezi miliki. Tafuta kitu ambacho mchawi hawezi miliki. Jina la Bwana libarikiwe. Na nitakuombea huo upako kwa jina la Yesu wa kumiliki ambavyo haviwezi kumilikiwa na wa upande wa pili. Unamiliki. Hebu sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu, ninaomba neema ya kuvimiliki visivyomilikiwa na upande wa pili. Sema e Bwana, ninaomba neema ya kuvimiliki vilivyo ahadi kwa wanaokuamini. Yaani kuna vitu ambavyo ni ahadi ya Mungu kwa anaowapenda na kuwaamini. Wasioaminiwa na Mungu hawawezi kuwa navyo. Ndio maana wakati wa Yusufu maandiko anasema, okay, hata wakati wa Danieli maandiko anasemaje? Kulikuwa na vijana wa Kibabeli ambao walikuwa kama kina Danieli. Kulikuwa na vijana ambao ni kina Danieli, ila walipoenda mbele ya mfalme kuna walivyovimiliki Danieli, watu wa Babeli hawakuwahi kuvimiliki. Na kuombea katika jina la Yesu, alivyomiliki Danieli ukamiliki na wewe. Ukifika Babeli wanaanza kunoti utofauti, wanaanza kujua kwamba hapa hatuwezi kupambana na hii neema. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Haya, geukia jirani yako, mwambie hama kwenye kutamani ambavyo kila mtu ana uwezo wa kuwa navyo. Sijui kama unanielewa. Umeanza kunielewa? Umeanza kunielewa? Sikiliza, waliokoka wanaweza wakatamani mume, lakini ambao hawajaokoka pia wakatamani mume. Lakini mume wa aliokoka anatakiwa afanywe setting ambaye mume ambaye hajaokoka hana hiyo setting. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama unanielewa mtoto wa Mungu. Kama unanielewa piga makofi kwa Bwana. Sasa wakati mwingine tunapata shida kwa sababu sisi tunapoenda kuomba tunaanza kuomba tu kama kawaida. Mungu ninaomba awe mrefu, awe na six pack. Hata walevi wana six pack. Mungu naomba awe mrefu, hata nani, okay, sijui nisemaje lakini mnanielewa. Bwana asifiwe. Geukia jirani yako, mwambie kuna setting ya Mungu ndani ya wenye six pack ambao hawasiookoka hawaipati, ila waliokoka wanaipata. Si unanielewa? Si unanielewa? Mwambie mwenzako ulishawahi kuomba maombi hayo au wewe unaenda tu kawaida? Bwana asifiwe. Hivyo ndio vitu tunavitaka. Kwa hiyo unapojitamba kwamba mimi na neema, maanake mimi namiliki kitu ambacho mchawi hawezi kumiliki. Jamani, nimebarikiwa kwa baraka ambayo waendao kwa waganga hawawezi kuimiliki.
Tunaelewana kanisa la Mungu? Tunaelewana kanisa la Mungu? Umeelewa eh? Eh? Ndio yale ambayo tunasema unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa baraka mwanadamu. Hivi unafahamu kuna watu wamefarijiwa kwa magari lakini wanaona bora watembee kwa miguu. Unanielewa vizuri? Yaani kuna watu wamepewa vitu lakini vile vitu havina na maana kwao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tusaidie. Sawa, tuangalie mambo ambayo neema anaachia. Nikasema hivi, jambo la kwanza sintalifafanua. Jambo la kwanza ambalo neema huwa inaachia kwa mtu ambaye ameaminika, moja, inamfundisha kukataa ubaya. Mchawi hajawahi kukataa ubaya, ila aliyeokoka anafundishwa na neema kukataa ubaya. Ndio maana ni kitabu cha Tito 2:11 anasema neema ya Mungu imefanyaje? Imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa mabaya. Hiyo kitu huwezi kukuta kwa mtu ambaye hajaokoka. Neema ya kukataa mabaya haipo kwa kila mtu. Neema ya kukataa rushwa haiko kwa kila mtu. Neema ya kujiweka mbali na uovu haiko kwa kila mtu. Bwana asifiwe. Hiyo neema Mungu anaachilia kwa watu maalum. Wamepewa watu maalum, wanaishi nayo. Tunaelewana kanisa la Mungu? Nikasema jambo la pili, neema inayoachia kwa mtu ni ujasiri. Sio ujasiri wa kulindwa na bunduki, ujasiri wa namna ya ajabu. Ndio pale nikakwambia, unakuta mtu analala usiku, anaamka asubuhi anasema mimi sitaki kuajiriwa, nataka kuanza biashara ya karanga. Alafu ana elimu ya chuo kikuu, lakini anajikuta anajisikia raha kuuza karanga. Watu wananyosha vidole, hivi yule si msomi anauza karanga? Wanasema usomi pembeni, neema inakaa kwenye karanga pia. Kwa jina la Yesu ninakuombea utukufu wa Bwana uwe juu yako. Kwa vilivyodharauliwa neema ifunike, alafu unaishi navyo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tunaelewana kanisa la Mungu? Tunaelewana kanisa la Mungu? Yeah. Mgeukie mwenzako mwambie kuuza karanga sio kwa kila mtu. Mwambie tena kuuza karanga sio kwa kila mtu. Mwambie tena kuuza nyanya sio kwa kila mtu. Mwambie kuchemsha miguu ya kuku sio kwa kila mtu. Lakini unakuta mtu amekaa anasema mimi biashara yangu ni ya kuchemsha miguu ya kuku. Alafu unakuta nilitipwa tipo limenenepa namna hii, supu ya miguu ya kuku imemnenepesha. Na kila mmoja akiangalia unasema hivi amewezaje kuuza miguu ya kuku? Wewe, kuna watu wanapewa neema ya kufanya vitu ambavyo watu wengine hawawezi kufanya. Bwana asifiwe. Umenielewa katika jina la Yesu? Kwa nimesema jambo la pili, inaachilia nini? Ujasiri. Neema. Neema inakupa ujasiri Bwana. Alafu jambo la tatu kwa haraka haraka, maana nilisema jana, inakupa kujiamini. Neema inakupa kujiamini. Yaani unakuwa mtu mwenye kujiamini. Unakuta jamaa hana elimu yoyote lakini anajiamini. Sasa ngoja nikupe ushuhuda mmoja wa huyu mtu ambaye yeye alikuwa na kakampuni ambacho kalikuwa hakana vigezo vyovyote. Akaamka asubuhi akasikia tenda inatangazwa, anadai. Alipoamka asubuhi akasikia tenda inatangazwa, akaandika ripoti yake nzuri ya kuonyesha namna ambavyo ataenda kusimamia ile kazi. Ilikuwa ni kazi ya ukandarasi, atavosimamia na atapeleka vitu gani. Hana kitu chochote ila ana idea tu. Anasema walipoenda kwenye ile interview, anakutana na watu ambao wote wameshiba na wameingia na magari. Bwana asifiwe. Wameingia na nini? Ehe, nakumbuka kwamba wanakuambia kwamba ile first impression, si ndio wanasema ina matter, si ndivyo? Kwamba vile wanavyokuona umekuja na ndinga lako, lakini yeye amekodi taxi, hana shida. Unajua bwana, neema ni kitu kingine jamani. Bwana asifiwe. Anasema alipoingia pale wakafanya presentation, wenzake wenye magari wakafanya presentation, yeye alikuja akafanya presentation, wakaipenda ya kwake, lakini wameipenda hana kitu.
Bwana asifiwe. Nini ambacho kilimfanya aingie kule japo amiliki kitu? Ni ujasiri. Wakampa tenda. Anasema siku amepewa tenda ndio siku akili ya kutafuta magari ya kufanya ile kazi ikaja. Bwana asifiwe. Lakini ameingia kwa kujiamini. Kwa hiyo neema huwa inakupa kujiamini. Darasa la 7 Kiingereza hujui, wanakuja wazungu nawaambia how are you, how are you, huku unaonyesha mikono kwenye plate ya chakula kwamba this food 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 food, na wanaelewa, wanakula na wanaondoka kwa jina la Yesu. Na kuombea neema katika jina la Yesu ikakupe kujiamini. Wanaona kama huwezi, ila neema inakwambia unaweza. Ni kweli haujasoma, ila neema inakupa elimu. Ni kweli hauna cha kufanya, ila neema inakupa cha kufanya. Jiamini mtoto wa Mungu. Jiamini katika jina la Yesu. Kwa hiyo sikiliza, hii neema ya kujiamini sio kwa kila mtu. Sio kwa kila mtu. Geukia jirani yako mwambie sio kwa kila mtu. Mwambie tena sio kwa kila mtu. Hapo ndo tunapojitenga na wengine. Tunajiamini. Bwana asifiwe. Mchawi mmoja akasema hivi, kale ka kijana kanajiamini nini? Kanajiamini nini? Bwana asifiwe. Nikakumbuka kwamba sina bunduki, sina kitu chochote, lakini mimi najiamini. Haleluya. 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 Unakaa mahali hauna refari, hauna kaka mbunge, hauna mama sijui nani, lakini unajiamini. Unaenda kwenye interview unasema katikati ya hao watakaopitishwa mimi nitakuwa wa kwanza katika jina la Yesu. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiae nguvu. Jiamini katika jina la Yesu. Neema inaachilia kujiamini. Bwana asifiwe. Tunaelewana kanisa la Bwana? Jambo la nne, neema ambalo inaachia, ambayo watu wengine hawawezi kuwa nayo, ni neema ya kufanya maamuzi magumu. Unafanya maamuzi magumu. Yaani kuna jambo ambalo mchawi hawezi kulitatua mpaka aliyebarikiwa na Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo neema huwa inajifunua katika maamuzi magumu. Sawa sawa wapendwa. Sawa sawa wapendwa. Hatuna kitu chochote lakini tunamiliki maamuzi. Geukia jirani yako mwambie sina chochote ila namiliki maamuzi. Mwambie sina chochote ila namiliki maamuzi. Kwa hiyo hautanipeleka unavyotaka, nitakupeleka mimi ninavyotaka. Kwa hiyo kama ukishindwa kufanya maamuzi umeisha. Neema inakupaga maamuzi. Bwana asifiwe. Hivi unanielewa? Unanielewa? Wakiitwa wenye magari utoki. Wakiitwa wenye nyumba utoki. Wakiitwa sijui wenye nini utoki. Lakini wakiitwa wenye maamuzi upo. Namba moja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ukisimama kanisani ukisema baba mchungaji nafikiri tufanye hivi, najua hauna hela ila una maamuzi. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa kitu kizuri ni kipi? Kumiliki hela, kumiliki maamuzi? Mwambie mwenzako, mbona unang'ang'ania hela? Mbona mkija hapa mnataka mbarikiwe mpate hela? Sijawahi kuona mkiomba mchungaji naomba niombee maamuzi. Naona tu hela baba, uchumi, uchumi baba mgumu. Uchumi mgumu na wakati hauna maamuzi. Ukiambiwa leo twende Shinyanga twende. Twende Nkololo twende. Hauna maamuzi yoyote. Mwambie mwenzako miliki maamuzi basi. Bwana Yesu asifiwe. Miliki nini? Miliki tu maamuzi, haina shida. Hupelekeshwi kizembe. Bwana asifiwe. Jambo lolote hivi hamjawahi kuona kuna jambo ambalo halipiti bila fulani kuliamulia, hata kama anaonekana ni punguani, lakini yeye ndo kamiliki maamuzi. Alafu hii neema ya maamuzi wengi waliomiminiwa ni watoto wa kwanza. Na ndio maana shetani anapigaga vita sana hapo. Anapambana kunyang'anya maamuzi. Bwana asifiwe. Na ndio maana nikawafundisha kitu cha kwanza ambacho shetani anachodili na watu kuwanyang'anya ni kitu kinaitwa maamuzi. Bwana asifiwe.
Yeyote ambaye ameokolewa, ameokoka, anamwamini Kristo, anamiliki maamuzi. Yaani wewe unaweza ukaufanya mji utembee kwa namna gani? Wewe unaweza ukafanya mji utembee kwa nini? Kwa namna gani? Wewe unaweza ukafanya ukoo wako utembee kwa namna gani? Wewe unaweza ukafanya watoto wako watembee kwa namna gani? Maamuzi unayo, kwa nini hutaki kuyatumia? Hiyo neema ikawe juu yako. Bwana akusaidie yamiliki maamuzi kuanzia sasa. Unaona vitu havitembei, unamwambia Bwana, mimi ndiye nitakayetoa maamuzi, hakuna mwingine atakayetoa maamuzi hapa, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Haleluya! Miliki maamuzi. Bwana asifiwe. Wanakuwepo wachawi ofisini pale, lakini kikitaka kufanyika kitu bosi lazima akuite. Fulani njoo, tunafanyaje hapa? Mwenzako alikuja uchi usiku lakini hawezi kuamua. Waulize wachawi kwa nini wanaenda uchi ofisini, ili waweze kuamua. Bwana asifiwe. Lakini sisi ambao tuna neema, wakitutazama tu namna hii, wanaamua kama sisi tunavyotaka. Mwambie mwenzako, hivi ulishawahi kuamuliwa kama unavyotaka? Au wewe huwa unaamuliwaga tu unasema hiyo iliwavyo mapenzi ya Mungu yatimizwe? Kuna sehemu ukifika unamwambia Mungu, mimi nimeshaamua hivi, hapa sihami. Haleluya. Unanielewa? Hivi mama unanielewa? Unanielewa vizuri? Mama yuko vizuri. Sasa nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Inatakiwa ifike mahali, unanisikiliza? Inatakiwa ufike mahali kile unachoamua kinaenda kuthibitishwa na yule anayefikiri ana maamuzi. Na ndio maana kuna ofisi, bosi yupo kama jina, sisi ndo tunaamua hatima ya ofisi, sisi ndo tunaamua hatima ya vitu, sisi ndo tumepewa direction ya vitu kwenda. Tunahitaji huo umiliki kwa jina la Yesu. Tutayafanya maamuzi na mambo yataenda. Shetani hawezi kutuamulia hatima ya kwetu, shetani hawezi kutuamulia vitu vya kwetu. Tutaamua wenyewe, maana mamlaka na nguvu tunayo ya kufanya yoyote atakayo. Bwana amesema ndio, nani akatae? Mbingu zimeamua, nani apinge? Lililoamuliwa mbinguni hilo litathibitika duniani, hakuna kuweza kulipindua kwa jina la Yesu. Haleluya. Sio unaenda kizembezembe tu, wanaanza kukuamulia hadi aina ya vyakula. Unashangaa mtu anakuja, mchungaji, mimi sili dagaa. Sili dagaa. Nani kakuamulia usile dagaa? Ni kweli hauli dagaa kwa mujibu wa nani? Geukia mwenzako mwambie, kwa mujibu wa nani unachagua vyakula? Nikisikia harufu ya supu ya mbuzi najisikia kama kuchanganyikiwa, mchungaji, kichefuchefu kingi. Kwa mujibu wa nani? Haleluya. Mwambie mwenzako kuanzia leo hautaamuliwa. Mwambie tena, kuanzia leo hautaamuliwa. Neema itakupa maamuzi. Ndio unafika mahali unasema, Baba Mungu, leo sijisikii kula dagaa, sijui nitakula wapi pilau. Unatoka unashangaa, unaitwa njoo twende hivi, mara comfort pilau. Umeamua. La. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unaendaenda tu kazi kuamuliwa, unakula unachokutana nacho. Geukia jirani yako mwambie unakula unachokutana nacho. Hayo ni maisha. Yaani kila unachokutana nacho ndo halali yako. Alafu unasema nimeokoka nampenda Yesu. Yesu unampenda huku unakula kila unachokutana nacho. Bwana asifiwe. Geukia jirani yako mwambie nani amesimamia maamuzi yako. Mwambie nani anakuamulia vitu. Nani anakuamulia? Nani mwamuzi hapo? Kwa sababu ulimwengu wa roho unapenda kuwaamulia watu aina za maisha. Ulimwengu wa roho hupenda kuamulia watu hata aina ya mavazi ya kuvaa. Ndio maana kama bao wanaenda wakiwa wamevaa visketi vifupi, wewe unaamua kuamulia kwenda na kola. Wanasema mchungaji kachanganyikiwa anaingia baa na kola. Ndio. Na mkicheza na uongoza sala ya toba. Bwana asifiwe. Na wewe unachanganyikiwa unasema, hey, pale inabidi tu na mimi nikitafute kisketi changu kinaitwa overnight. Kinaitwa overnight au kinaitwa nini vile mnavyovaga usiku?
Unakutana na mpendwa naye amevaa vi overnight, na mnanikeraga nyie washarika wa Tumaini, mnavaga vibaya kwenye, na ndio maana sijagi kwenye harusi za usiku. Kwa sababu unakuta msharika wako yule yule ambaye Jumapili amevaa sketi ndefu, amevaa ki overnight kiko huku. Amevaa. Alafu na nyonyo amebusti ziko huku, hapa pako wazi. Sasa unasema hoteli ya mtoto inaenda wapi? Wamechanganyikiwa. Mimi nakwambia ukiamuliwa na dunia unachanganyikiwa. Mwambie mwenzako wewe ni kichaa au umepona. Kwa sababu maamuzi ya kinyang'anyo unakuwa kichaa kabisa. Unakutana na Wakristo vichaa, unasema Mungu wangu, wamepata lini ukichaa? Unajua tayari maamuzi yamenyang'anywa. Wameamuliwa aina ya kuvaa. Mtu amebiusi, kijana na yeye ameweka kamlege kake. Sasa unasema maisha yanaendaje hapa? Amenyang'anywa maamuzi, hawezi jua. Hebu fikiria kama umepata tumbo la kuharisha na suruali umeshaishusha, hautaharisha ukumbini. Haleluya. Baba yetu uliye mbinguni, naomba unigange, uniponye afya yangu Bwana, na roho Bwana ni kweli, ni kweli, wewe ni mkuu, uwezo ni wa matendo. Yeah. Kwa kweli wewe ni kwa kweli wewe ni kwa kweli eli Bwana, wewe ni mkuu. Mambo ambayo neema huyafunua hayamilikiwi na kila mtu. Haya hayamilikiwi na kila mtu. Haya ni ya wachache waliopewa neema. Bwana asifiwe. Jambo la tano, sijajua kama ni la nne, kama sijaruka. Neema yoyote iliyofunuliwa kwa watu, neema yenye uhakika imeambatana na amani. Hakuna neema bila amani. Geukia jirani yako, mwambie hakuna neema bila amani. Mwambie tena hakuna neema bila amani. Neema yoyote lazima iambatane na amani. Haleluya. Bwana asifiwe. Neema yoyote lazima iambatane na nini? Na amani. Na ndio maana kuna watu wana ushuhuda lakini ushuhuda hauna amani. Anatoa ushuhuda just kusema tu, baba, baba, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Mungu amenipa kazi baba, mpaka analia machozi ngwii. Lakini akianza kufikiria nakumbuka kwamba alilala sweet dream siku mbili na bosi ndo akapata kazi. Amani inatoka wapi? Haleluya. Baba mchungaji, namshukuru Mungu, wale kuku sasa baba wametaga mayai ni mengi. Lakini ukija kujua mtaji wa kuku ulitoka wapi? Ulitoka kwa sponsor. Amani inatoka wapi? Geuka jirani yako mwambie amani inatoka wapi? Mwambie neema sawa umetutangazia unayo. Neema isiyo na amani huo ni uganga. Ndio maana nikasema usifurahie vitu ambavyo unaviona. Wengi tunawaona wamekaa kwenye vitu vizuri, wanamiliki majumba mazuri, wanaenda Ulaya kila siku, lakini amani hawana. Anaangalia gari alilonalo, alitoa kafara ya mama yake. Anaangalia kweli shamba amevuna, lakini alimwaga damu isiyo na hatia. Anaangalia ni kweli ana ndoa, lakini alishatanguliza kutoa mimba mbili. Oho, usipotubu hakuna amani kwako. Neema yoyote lazima iambatane na amani. Ndio maana wanaojisifu wana neema waulize, je, mna amani? Nimepandishwa cheo. Sawa, umepandishwa cheo, una amani?
Umepandishwa cheo kila siku na kesha gambosh. Tukikusearch tunakukuta na miguu ya kuku. Perfume ya 20,000, perfume si ya 500,000, lakini una mavi ya kuku mfukoni ya kukulinda. Una amani gani wewe? Na sisi tulivyo ajabu, tukisikia ile perfume tu tunaanza kuchanganyikiwa. Mungu na mimi naomba nipate perfume kama hii. Wewe upate perfume, je, mavi ya kuku unataka? Tunataka vitu vilivyokamilika, full package. Neema iliyoambatana na amani. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, kila neema inapomiminwa kwako iambatane na amani. Neema na amani, neema na amani, neema na amani, neema na amani. Na hiyo amani na yake Mungu ipitayo akili na fahamu zote ikahifadhi mioyo yenu na nia yenu katika Kristo Yesu. Amani iwepo. Tunaenda kila mahali tukiwa na amani. Kuna watu wanaogopa kutembea peke yao njiani. Wanamiliki vitu lakini hawamiliki amani. Tunatamani kanisa la Bwana likamiliki vitu, likamiliki na amani. Miliki vitu na miliki na amani. Geukia jirani yako mwambie, miliki vitu, miliki na amani. So unakuja kutoa ushuhuda hapa, unatoa kwa aibu aibu, unajiumauma. Maana nyuma ya ushuhuda ni kinyaa, ni harufu mbaya. Unapata amani wapi? Tutapiga makofi ya kelelelelele, na sisi tunajuaga yale tunayaona. Geukia jirani yako mwambie, sisi waga tunajua tunayoyaonaga. Kwamba ndani kwako unalala chini hatujuagi. Umeelewa? Umeelewa? Bwana asifiwe. Bwana, kwa kuwa ndani ya Yesu ni raha. Ndio maana nikwambia ukiwa na neema ya kula dagaa, ukimaliza kula unakunywa na maji unasema hakika nimo ndani ya Yesu, ninaburudika. Yaani dagaa unatafuta toothpick, unatembea njiani, unamwambia Bwana naiona neema, neema imefunuliwa, na uona utukufu wako katika jina la Yesu. Kuna ambao wanakula kitimoto ila hawatamani usiku ufike. Kwa nini? Kwa sababu wanapoenda kulala wanalala na majoka, wana furaha kama nini? Walalao na Bwana, wapewa usingizi na Bwana. Tunakula dagaa, tunapewa usingizi na Bwana. Tukilala usiku tunalindwa na Bwana. Hatufukuzi na majoka, hatufukuzi na wachawi. Bwana anatulinda. Na kuombea neema kwa jina la Yesu. Bwana akulinde. Amani na neema vikambatane na wewe, vikatembee na wewe, vikatembee na wewe kila mahali kwa jina la Yesu. Amani na neema. Tunataka amani, tunataka neema. Hatutaki neema isiyo na amani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Geukia mwenzako mwambie hatutaki neema isiyo na amani. Mwambie hatutaki neema isiyo na amani. Mwambie neema isiyo na amani ni uchawi. Huo ni uchawi kabisa. Bwana asifiwe. Hebu fungua kitabu cha Tito 1:2b. Tito 1:2b. Tuangalie hapo. Kitabu cha Tito, waraka wa Mtume Paulo kwa Mheshimiwa Tito 2b, kuna kitu anasema pale kuhusu neema. Maandiko anasema hivi: katika tumaini la uzima wa milele ambayo Mungu ni Tito 2, Tito 1:2b au Tito 2, ngoja, haiwezekani. Hey, sawa, 4b bana, sawa. Okay. Anasema katika tumaini la uzima wa milele ambapo Mungu asiyeweza kusema uongo aliwaahidi tangu milele. Hebu sema Mungu asiyeweza kufanyaje? Yaani kumbe Mungu bana kuna kitu ambacho hawezi kwenye maisha yake. Usi tunaimbaga Yesu anaweza yote, Mungu anaweza, ila kuna jambo moja Yesu hawezi. Hawezi nini? Hawezi nini? Hawezi kusema uongo. Hicho ndo kitu hajaumbiwa. Geukia jirani yako mwambie Mungu hajaumbiwa kusema uongo. Hiyo tu.
Ndo hapo hajawahi kusema uongo. Sasa katika uongo ambao hajawahi kusema anasemaje? Anasema akalifunua neno lake kwa majira yake. Katika ule ujumbe niliowekewa amana mimi kwa amri ya Mwokozi wetu Mungu. Kwa Tito mwanangu, hasa katika imani tuishirikio. Neema, hebu sema neema. Sema tena neema. Na iwe wapi? Kwako. Na nini? Na amani zitokazo kwa nani? Kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Mwokozi. Kwa hiyo hakuna neema itokayo kwa Mungu isiyoambatana na amani. Neema isiyoambatana na amani sio neema. Kwa hiyo watu wengi wana neema ila hawana amani. Sasa sisi tumeishia kutazama zile neema zao walizonazo hizo hizo hizo, ila hatujajua je, amani inaambatana nao? Tumetamani. Siku moja nilijifunza, niliwaambia, nilikuwa ninamtamania baba fulani. Natoa tu kama ushuhuda, simhukumu kwa sababu ni hali ya kwake, lakini ni mimi mwenyewe nilijifundisha. Nilikuwa natamania maisha ya mzee mmoja, alikuwa anamiliki V8 ya hatari sana. Na mimi nilikuwa nikimwona akishuka natamani hata aje anisalimiage tu siku moja namna hii. Na maana najua hata akinisalimia ataacha na sadaka, au unasemaje? Mtu anashuka kwenye V8. Bwana asifiwe. Nikatamani kuwa kama yeye siku moja. Sasa siku moja nimemaliza mahubiri na kila kitu, wakanialika nyumbani kwao yeye na mama. Wanamiliki V8, wanamiliki majumba mazuri sana pia. Kwa hiyo tukaenda. Tulipoenda nikakwambia nimekaa sebuleni pale. Tunafahamu nyumba za wakubwa, sebule haiko mbali sana na jiko. Za kwetu tu ndo jiko linakaa hapa, sebule inakaa wapi? Inakaa kule. Nayo ni utukufu kwa Bwana. Bwana asifiwe. Piga makofi kwa Bwana. Ni usarabu pia, unakaaje na jiko ndani? Hauogopi moshi? Eti hauogopi moshi? Mimi mwenyewe sipendi jiko la ndani moshi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati vitu vinakarangizwa pale ndani, unashangaa vinaponya pia pia, pua inakwambia hili ni yai. Bwana asifiwe. Si unajua nyama zimetofautiana. Unaona inapigwa kwenye mafuta chwa, pua inakwambia hakika ni kuku. Nikakaa mkao wa kula sasa. Kaa mkao wa kula pale. Nimetoa na macho, si unafahamu yalivyo eh? Toa na macho mkao wa kula pale. Mama ameandaa kila kitu akaweka mezani. Sasa akaja na hotpot moja. Ile hotpot ni kama anaisogeza nyuma nyuma. Nilipoona inapelekwa karibu na baba nikasema kia Mungu matajiri wana roho mbaya. Sasa ile hotpot aliweka pale karibu na baba. So wale kuku ndo wa baba, alafu sisi tunakula vingine humu. Haleluya. Roho ikaniuma bana. Kwa nini ile hotpot imesogea karibu na baba sana? Sio kuna haki ya msingi mgeni na nyimwa. Maana ukifika kwa watu usiulizie kidari. Kidari si cha baba. Firigisi. So unafika kwa watu unataka firigisi, baba ale nini? Okay. Hotpot likasogezwa pale, nikatoa macho. Unajua unapakuliwa chakula alafu unaanza kuhakikisha kuku ipo. Bwana asifiwe. Lile kama yai vipo. Inatoa. Sasa shida ikawa natumbua macho kujua cha baba ni nini cha ajabu. Haleluya. Nimesubiri kama walinzi waingojavyo asubuhi. Cha baba kitafunuliwa kipi? Mara ilipofika kwa baba nikaona vimefunuliwa viazi mbatata. Hivi ni mbatata au ni nini? Vya kuchemsha? Mbatata imechemshwa. Mama anasema baba pakua hapo. Nikauliza kuna nini? Nikamwambia baba ana sukari. Oho! Mimi silikuwa natamani nimiliki V8. Kwa hiyo Mungu angenipa V8, angenipa na sukari pia. Kuku nakula saa ngapi? Nikamwambia Mungu, ninaomba uniache hivi hivi niendelee kula kuku. V8 si haina maana kwangu zaidi ya kuku. Niendelee kula kuku jamani. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu mnatamani vitu ambavyo havina maana. Haleluya. Neema iambatane na amani katika jina la Yesu.
Nami ninakuombea amani ikaambatane na neema ulio nayo. Kama Bwana amekupa kidogo lakini ukawe na amani. Ni sawa una 10,000 ya matumizi lakini una amani. Unashindia dagaa ila una amani na dagaa. Haujawahi kula nyama ila unavyokula vinakunenepesha. Amani, amani, amani itembee na wewe. Amani, amani, amani ikae na wewe. Amani na neema, amani na neema kila mahali. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Ni Mungu, ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Ni Mungu, Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Ni Mungu, ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Ni Mungu, Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Ni Bwana, ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama
Inua na mikono yako juu, mwadhimishe Bwana. Wewe ni Mungu,
wewe. Ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
mwinulie Yesu mikono yako, mwambie Bwana wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Oh, hakuna, hakuna.